Vile vile ambayo ina muhimu sana katika masiku 10 yale ya mwezi wa Dhulhijja ni ibada ya kuchinja al-udhiya. Na tunafahamu nini maana ya udhiya, kuchinja. Tunafuata sunna ya Mtume Nabii Ibrahim alayhi salam. Na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia, ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hizi udhiya tunazochinja ni nini? Yani nipi faida yake? Tupe hikma. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sunnat abikum Ibrahim, huu ni mwenendo na ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu ma lana minha, tukichinja tutapata nini? Sunna kweli, tukichinja tutapata nini? Wanataka kujua. Qala bikulli sha'ratin hasana, kila unyoya mmoja wa mnyama utakayemchinja utapata jema. Qalu ya Rasulullah fasuf, je, ikiwa ni mnyama ana sufu hana manyoya yale? Qala bikulli sha'ratin min as-sufi hasana, katika kila unyoya wa sufi ule unaotengeneza sufi mmoja, naye vivyo unapata jema moja. Hii ni fadhila ya kuchinja. Na tunafahamu ndugu zangu kwa nini tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuchinje. Nabii Ibrahim alayhi salam ndio aloanzisha ibada ya haji, ndio alojenga Al-Kaaba yeye na Ismail alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, waadhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fawjin amiq, waite watu kuja kuhiji katika nyumba yangu. Ibrahim akasema, ya Allah, sauti yangu haiwezi kufika kwa watu wote, Waislamu wote duniani. Kaambia wewe ita, kazi yetu sisi kufikisha. Kwa hiyo hija ni wito. Ukiona umekwenda ujue Allah amekuita, hujakwenda ujue Allah bado hajakuita na utakwenda inshallah. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam, mtoto wake Ismaili alioteshwa kwamba baba yake anamchinja. Ibrahim alayhi salam ndio alioteshwa kwamba anamchinja mtoto wake. Sema, inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mtoto wangu, mimi nimeonyeshwa katika usingizi ndoto, mimi nakuchinja. Ismail mtoto mwema akasemaje? Ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya unaloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta Mwenyezi Mungu akipenda ni mwenye kusubiri katika hili. Fikiria mtu anamchinja mtoto wake wa kiume wa pekee kwa wakati ule kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya nini? Kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Idi. Kwa amemchukua Ibrahim ili anataka kumchinja, kisa kirefu. Allah akawateremshia kichinjo ambacho ni kondoo. Kwa ikawa ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam kuchinja kondoo. Sasa wewe unapokuwa unachinja, kama Allah amekujalia, chukulia kama ulikuwa unachinja mtoto wako wa kwanza wa kiume. Alafu rudisha kama Mwenyezi Mungu ametupa msamaha maalum, sasa tuchinje mifugo ambayo Allah akatuletea kutekeleza ile ibada. Lakini bado unaona ubakhili. Yaani mtoto wako wa kiume au kondoo? Sasa kondoo wa Mwenyezi Mungu, chinja kondoo. Siwezi, bakhili, sina hela. Shekhe, kweli una hela? Mbuzi shilingi ngapi? Ghali sana, 100,000. Sawa, anzia kuanzia sasa hivi kuweka 10,000 10,000 mpaka siku ya Eid al-Adha unayo 100,000. Unatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatufanyi ndugu zangu Waislamu, wengi hatufanyi. Na wote tunajiona kwamba ni wenye kustahili kupewa nyama. Sio kweli. Shekhe, wakati wa kuchinja sisi tunapata taabu sana. Tunagombana na watu, wanatumia message mengine mabaya kwenye simu zetu. Sasa huyu anakutumia message kwenye simu yako, ana uwezo, ana kazi, ana gari, ana nini. Sawa eh? Hamtupi sisi nyama, mnawapa tu hata sio kwa Waislamu mnawagaia. Sasa wewe shekhe unatakiwa ugaiwe nyama. Kwa hali ulionayo unatakiwa ugaiwe nyama. Kweli yani? Una uwezo wako shekhe. Unaweza kununua hata mbuzi mbili kwa mtu anapokuangalia. Lakini hatujui fadhila kwamba unatakiwa uchinje kwa maana ipi, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi fadhila ambazo Mwenyezi Mungu azungumzia kila unyoya mmoja, unachinja wewe na familia yako, huisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu wengi hatuchinji, wanachinja wachache. Hii ni kosa ndugu zangu. Tuweke nia kwamba kila mmoja ambaye Allah amemjalia kuwa na masdari ya riziki aweke nia ya kuchinja na Mwenyezi Mungu atamwezesha. Tuna banana ndugu zangu kwenye michango ya harusi, unaletewa kadi chango sio chini ya 50,000, mwisho wa kupokea tarehe kadhaa. Na jamaa wanakufuatilia kweli kweli, kamati ya mchango ile. Shekhe vipi? Siku zinakaribia kuisha bana. Ah jamani, hali sio mbaya bwana, toa bana. Sawa, na usipotoa utakuja kuchangiwa. Si ndio?
Unahangaika kule, unaweza hata kukopa shekhe utoe. Sasa bwana, unajua tunaishi kwenye jamii bwana. Sasa na mimi na watu wangu wa kike na wa kiume siku ya kuoa watakosa. Sasa anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu ambaye ndio unatakiwa tumuogope zaidi kuliko huyu ambaye anakuchangisha mchango wa harusi. Lakini wewe unafadhilisha kutoa 50,000 hata za kukopa ziende katika mchango wa harusi, lakini kuchinja sasa, hii mimi sihusiki bwana. Hii watachinja watu fulani, mimi nitakuja kuletewa nyama tu. Shekhe, umekhalifu, kwenda kinyume. Kuchinja ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Baadhi ya wanachuoni wanasema ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo kuchinja. Kwetu tuhimizane ndugu zangu katika ibada hii muhimu. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati kidogo kulikuwa kuna kama ukame. Jabir ibn Abdullah anahadithia anasema, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amul Hudaybiyah, mwaka wa vita vya Hudaybiyah tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukafanya hivi, albadana an sab'a walbaqara an sab'a, ngamia tukashirikiana watu saba kuchinja ngamia, na ng'ombe tukashirikiana watu saba kuchinja. Sawa eh? Lakini kwa kila mtu anunue ng'ombe mmoja achinje peke yake. Lakini hali mbaya tukashare watu saba na tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema it's okay, hamna shida, inaruhusiwa. Lakini mbuzi hamruhusiwi kuchinja watu saba. Mbuzi mtu mmoja, huna uwezo basi ngoja upewe. Sawa eh? Je, nataka kuchinja kuku? Hakuna udhiya ya kuku au bata. Hiyo chinja kula na familia yako siku ya Eid. Sawa, lakini sio udhiya. Udhiya ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Sasa wanaweza wakashirikiana watu saba, kila mtu akasema natoa 100,000. Ng'ombe 700,000 unapata ng'ombe mzuri tu. Sasa tunachinja ng'ombe, nyama zingine tunagawana wenyewe, zingine tunawagaia wanaostahiki. Au kanunua mbuzi yako, chinja mwenyewe na familia yako, na zingine ukazigawa kwa wanaostahiki. Unatekeleza ibada muhimu sana ambayo ni nani? Ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba umetekeleza ibada. Badala ya kumchinja mtoto wako umechinja badala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa.